Ulishawahi kujiuliza ni elimu gani unahitaji kwenye maisha yako? Ulishawahi kujiuliza kwamba mimi nikipata elimu hii itanifaa na nitastawi na nitafanya mambo makubwa? Watu wengi hapa duniani wanategemea elimu tu za darasani, kwamba ameingia shule amesoma, ameingia darasani amesoma, lakini elimu unayohitaji kwenye maisha yako ambayo itakufanikisha na itakufanya ustawi ni zaidi ya hii elimu ya darasani. Kuna elimu ya utambuzi binafsi na ya maendeleo kwenye maisha yako, elimu ya kifedha. Hizo elimu tatu zitakufanya wewe uzidi kustawi na kufanikiwa. Elimu zile zitakupa mwongozo sahihi, nini ufanye ili kukuletee matokeo fulani, nini ufanye kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi, ili fedha unayoipata iweze kuleta yale matunda na matokeo unayohitaji. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya fedha, kutokuwa na elimu binafsi na kutokuwa na elimu ya maendeleo ndani ya maisha yao, wamejikuta kwamba chochote wanachokifanya sawa, wanaweza wapate fedha, lakini zinapotea kwa njia za kutatanisha. Wanaweza watengeneze wapate kazi nzuri, lakini ile kazi isilete yale matunda wanayohitaji. Wanaweza ukute wanamiliki vitu, lakini ndani ya muda mfupi vinapotea kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kifedha. Pambana kupata elimu ya kifedha na kujua fedha vizuri, ujue ni namna inavyoingia, namna inavyotoka, matumizi yake na namna ya kubalance matumizi, ili maisha yako yasiwe na changamoto na uweze kufanikiwa na kuwa tajiri na kuwa mtu yule bora na mwenye kibali na mwenye mafanikio makubwa unayemhitaji hapa duniani. Usiache kusoma kuhusu fedha, kusoma kuhusu uchumi, kusoma kuhusu maendeleo binafsi, na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Usiache.